Ndio vijana wa leo, msitukane wazazi, mnajenga kesho yenu mbaya.
That's why young men, don't insult your parents. You are building a very bad future.
Mmempa shetani nafasi kutawala nafsi zenu.
You've given the devil a chance to rule over you.
Rudieni Mungu wetu.
Go back to your God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mtaona mmesoma, maisha ni tabu.
That's why you see you're educated and life is a problem.
Ukiandikwa kazi kesho naambiwa rudi nyumbani.
When you are employed, you're sacked.
Maana ukipata kazi kidogo, elfu iko huko, elfu iko huku, mipango ya kando.
Because once you're employed, you have 1,000 on the side, you're going to infidelity.
Hata baba na mama wanashangaa, kijana huyu tulimuoza wetu, angaa atulie, angalau mwana wetu huyu
And your parents are amazed. We married off our child so that he can be settled.
tulimuoza, angaa atulie.
We married them off so that they can settle down.
Haya, ameonekana Kadzonzo, ameonekana huko Kabororini, ameonekana Samburu.
How comes seen in Kadzonzo, only in Kabororini, or in Samburu?
Hata mke analia machozi. Haya, ni nini mkaza mwanangu ni nini?
And the wife is really crying a lot. What is it, my in-law?
Nimeambiwa mume wangu ameonekana Kabororini huko,
I've been told my husband has been seen in Kabororini.
ameonekana huko.
That's where we've seen him.
Mkaza mwanangu, mbona hulu ukashiba?
How comes my daughter-in-law, you don't eat fully?
Mwenzangu nasikia alionekana huko Mnyenzeni
I've been told my partner has been seen in Nyenzeni.
na nani na msichana mwingine huko.
By who? With a certain lady.
Mama anahuzunika, mwanangu.
And the mother is sorrowful.
Yaweza kuwa hata leo umeozwa tena unatukana wazazi,
It can be today. You are married off and you're still insulting your parents.
maana mwenendo wako, baba alidhani anakuoza mke angaa utulie.
Because your ways, your father told he's marrying you off so that you can be calm.
Baba na mama alifurahi, maana mchana wangu ameozwa angalau angaa atulie.
Your father and mother were happy when you are married off so that she can settle down.
Leo nasikia umeonekana huko na mpango ya kando,
Today you are being seen in a lot of infidelity.
hata wafukuzwa na mumeo ni nini?
And you're being chased away with your husband.
Yeye amenifukuza tu.
He has just chased me away.
Kesi ikifanywa, huyu nilimwambia aje huku nyumbani,
When a case is done, I told her to come over home.
simutaki tena, mumfundishe adabu.
I don't want her anymore. Just teach her good manners.
Kwa nini?
Why?
Maana nilimsikia ana kijana mwingine.
Because I've heard he has another man.
Baba anahuzunika.
And the father is so sorrowful.
Umepewa nchi ya kuolewa, huoni kufanikiwa, na si kwamba waanza hapo kwa mume.
You have been given the land of marriage so that you see prosperity. And it's not like you're starting there.
Tabia hii ulikuwa nayo tangu huko, na hujakaa chini kumtoa huyu mdudu ndani mwako hapo,
You had this manner since back then. And you've not sat down and take away this parasite in you.
maana kimlacho mtu kiko nguoni mwake.
Because whatever eats you up is in you.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Ndio Mungu wetu anabaki wa kuokoa, Mungu wetu anabaki wa kuponya, lakini mpaka umpende.
That's why our God is a saving God. Our God is a healing God. But it's until you love him.
Haleluya!
Hallelujah.